Maana Bwana amenifanya mimi kuwa ni nuru, amenifanya kuwa ni nuru ya ulimwengu. Ninayoitangaza injili hii, ninakuangazia kwamba kwa Yesu kunalipa na cheche inabaki. Kimbilia kwa Yesu bila kuangalia oh, ni nani anasema. Kimbilia kwa Yesu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu. Acha kiburi, nikwambie, kiburi chako, ipo siku moja utanikumbuka, ipo siku moja utasema mtumishi Pastor Nyundo alikuwa anahubiri, alikuwa anasema maneno ya Mungu, lakini nilishupaza shingo yangu, shingo yangu nilishupaza. Ole wako, ole wako, kwai kwa Yesu, kwa Yesu huko, maana Yesu ameachilia milango wazi ili akuponye na kukufungua na kukutenga mbali na dhambi. Wai kwa Yesu tena mapema, sio kesho. Ikiwezekana saizi nikufanyie sala ya toba. Mungu anakupenda mno kuliko wewe unavyojipenda. Mungu anakupenda kuliko vile mume au mke anavyokupenda. Vile Mungu anavyokupenda hafananishwi na ulimwengu unavyokupenda. Maana Mungu ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Mbona unateseka? Mbona unapata shida? Mbona unapata changamoto? Mbona umekuwa sasa, yani umefika sehemu jamii haikuelewi, dunia haikuelewi. Wewe ni nani wa namna gani? Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Watumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Watumishi wa Mungu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, Mungu awabariki sana. Ninabarikiwa sana na kunisikiliza dakika chache, lakini haya yote ninayozungumza ni kwa ajili yako wewe, sio akili zangu wala ufahamu wangu, bali Mungu amekutaka jioni ya leo utengeneze mambo ya nyumbani mwako.